Tukomeshe mjadala wa Mau, tuwe na title deed. Na mimi nimetoa pesa ya serikali ili tu fence ile Mau, tuweke fence ambayo hakuna mtu tena atarudi kule msituni. Tumeelewana jameni? Mimi nikirudi hapa Narok, mimi nitaenda na nyinyi niwaonyeshe saa hizi tumeanza kujenga fence kilomita 100. Hiyo ndio pesa nimepata ya kwanza. Mi natafuta watu wengine mpaka to fence every inch of Mau Forest, ndio tukamilishe mjadala hiyo na tuhakikishe ya kwamba hiyo Mau Forest ambayo inatusaidia na maji, ndio inatuletea mito, ndio inatuletea mambo ya kusaidia sisi kwa mambo ya environment, mifuko yetu ipate maji, mimea yetu ipate maji. Sasa tumekamilisha mambo ya Mau, hakuna debate tena. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa kwa sababu wakati nilifanya campaign muliniambia mnataka sehemu ya kule shamba ya Kedong, mkasema pale kuna historia ya Wamasai. Ni kweli ama si kweli? Sasa nataka niwaambie, ile mlikuwa mmepatiwa ekari 4,000, mimi nimeongeza ekari 6,000. Sasa mtapata kama watu wa Narok County ekari 10,000 kwa ile mambo ya pale Kedong, na mimi niko tayari kupatiana title deed zenu. Ile mimi nangojea majina nani tutapatia hiyo title deed. Wewe Governor Ntutu, ndugu yangu Mheshimiwa Aramat, seneta wetu, mama wetu wa county, mupangane, mupeleke list kwa Wizara ya Ardhi na Makao. Sisi tuko tayari watu wa Narok wapate haki yao kule Kedong. Tumeelewana jameni? Si tulikubaliana tufanye hiyo kazi? Jambo la tatu, wakati nimekuja hapa kwa mambo ya Economic Forum, watu wa Narok walituambia kwa sababu Narok ni kaunti yenye sifa yake ni utalii, nyinyi mnataka kuwe na airport ambayo itarahisisha usafiri, wale watalii watoke sehemu kote Kenya na duniani. Tuwe na airport hapa international ambayo itatuwezesha kukaribisha wageni, kukaribisha watalii, ndio Masai Mara yetu itupatie nafasi ya kuongeza rasilimali na mapato kwa watu wa kaunti ya Narok. Jameni, tulikubaliana hivyo? Leo mimi nimekuja hapa na contractor. Sawa sawa. Na huyo contractor tumemlipa milioni 700 kutengeneza hii runway ya hapa. Mnanielewa? Na contractor nimemwambia nitarudi hapa mwezi wa 3 mwaka ujao kuja kufungua hii airport ikiwa imekuwa tayari. Sasa wewe contractor utajua vile utajipanga. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Na mimi nataka nishukuru county government ya Narok. Huyu Mheshimiwa Ole Ntutu, governor wenu, ametoa pesa kiasi hiyo milioni ingine 700 ili tuweze kujenga hapa terminal building, mahali wazungu wakifika wanapokelewa, mahali kutakuwa na vifaa zingine za airport. Na mimi nataka niwaambie watu wa Narok, pongezi county government ya Narok, pongezi Bwana Ole Ntutu, pongezi. Si tulikubaliana namna hiyo watu wa Narok? Tulikubaliana hatukubaliana? Jambo la nne, muliniambia ya kwamba watu wa Narok wengi bado wako wanaishi kwa giza. Stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi Narok. Ni kweli ama si kweli? Kesho, siku ya kesho, mimi nakuja na watu wa Kenya Power na wale wa Ministry of Energy, kwa sababu tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.5 kuunganisha watu wa Narok manyumba pamoja na manyata 15,000 kwa mambo ya stima.
Ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, tunaweka mwangaza, ndio shetani ahame. Ama mnasemaje wa Narok? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Jambo la nne ambaye mimi nimekuja hapa ni mambo ya barabara ya hapa Narok. Hapa Narok tuko na barabara zilikwama, tuko na zingine mumetuuliza, si ni kweli? Tayari tumetoa mwaka